Na wananchi wanazidi kupepea. Kwanza umeonaje mchezo?
Mchezo ulikuwa mzuri. Yanga walichokifanya ni mwendelezo. Unapozungumzia Yanga kwa sasa ni timu bora kabisa. Unaweza kuona imeshinda leo magoli matatu. Ni timu ambayo of course ni timu ambayo hakuna timu yoyote kwenye NBC Premier League inaweza kumfunga huyu Yanga kwa sasa hivi. Hebu kwenye kweli tuzungumzeni kweli. Unaweza kuona kama kwa sisi Simba tumewashindwa kuwafunga wa Yanga. Nani mwingine anaweza kumfunga Yanga? Yanga sasa hivi kwenye ubora wake wenyewe. Yanga ni timu ambayo haiwezi kufananisha na timu yoyote kwenye NBC Premier League kwa sasa. Kwenye ukweli tuseme kweli.
Tumeona mmetoka uwanjani kule uwanja wa Meja Isamuhyo kule Mbweni, mmeamua kuwafuata KMC hapa Dar es Salaam Young Africa. Mnaamini ndio mbinu mpya ambayo mmekuja nayo ya kubeba ubingwa?
Unajua sisi kinachotutesa kama wana Simba wote, shida sio uwanja, shida ubora. Unapozungumzia Yanga sasa hivi wanacheza kichemistry kama ile kitimu, unaona kwenye visual player Yanga wana wachezaji bora ukilinganisha na sisi. Ndio maana nasema hichi viongozi wa Simba walichokifanya kwamba kuwafuata Yanga hapa tulipo, hapa walipo, kwamba ndio tutapata ule ubora, hili ni jambo mimi siungi mkono. Yanga wana timu bora, unaweza kuona wachezaji wao, huwezi kufananisha na wachezaji wetu sisi. Yanga leo Mudathiri hayupo, Depo hajacheza, lakini unaona Pacome kafunga, unaweza mkuona Dube kafunga. Kwa so far ukiangalia Yanga ni timu ambayo imejiimarisha. Hebu nitumie fursa hii kuambia mashabiki wote wa Simba, anayetegemea ubingwa msimu huu huyo ana afya akili.
Anategemea ubingwa
Msimu huu huyo ana afya akili.
Pacha, mchezo umeuona, unamzungumziaje Allan Okello ambaye amehusika kwenye magoli yote ya leo?
Au unapomzungumzia Allan Okello Star Boy, huyu ni MVP wa msimu huu. Huyu ni mchezaji bora kabisa. Hebu nitumie fursa hii kuambia mashabiki wote wa Yanga, hebu wamlinde huyu mtu, wasije wakampeleka mitaa ya Sinza kule, mitaa hatari sana. Lakini so far huyu ni mlisi sahihi wa Aziz Ki, ni mchezaji bora kabisa. Unaweza kuona jinsi anavyotani dribble yake, anapiga mashuti, ni mchezaji ambao wana Yanga wamepata mtu. Na kuna propaganda imetengenezwa kwamba Allan Okello tunamfananisha na huyu Uchama. Of course huyu Simba ni timu yangu, lakini kwenye kweli hebu tuzungumze kweli. Simba ni timu yangu, lakini kwenye kweli tuzungumze kweli. Unapomzungumzia Allan Okello ni mchezaji bora ambaye huwezi kumfananisha na mchezaji yoyote kwenye NBC Premier League.
Hadi Chama.
Of course Chama ni mchezaji ambaye alikuwa mzuri. Brother, hebu ambie mashabiki wote wa Simba, una Allan Okello, una Chama, wewe kama unamnunua nani? Hata kwenye thamani bado Allan Okello ni mchezaji bora. Bado Allan Okello ni mchezaji ambaye ana thamani kubwa kuliko nani? Kuliko Chama. Ukizungumza hivi mashabiki wengi wa Simba hawataki kusikia kweli, lakini kwenye kweli tuzungumze kweli. Unapomzungumzia Allan Okello, hebu tumtaje kwa heshima. Ametuziba midomo mashabiki wote wa Simba. Mimi niwaambia mashabiki wenzangu, huyu Allan Okello ni mchezaji ambaye sio wa kumbeza. Tunapomzungumzia Allan Okello ni sasa unamzungumzia Aziz Ki. Hakuna mchezaji yote wa Yanga ambaye aliyesajiliwa akawa mchezaji mbovu ambaye engineer akapanda ndege na kumchukua. Unaweza kuona Aziz Ki, Pacome, Max Nzengeli, hata huyu Allan Okello. Ndio maana mimi naambia mashabiki wenzangu wa Simba, tunapomtaja Allan Okello tumtaje kwa heshima. Ametuziba midomo mashabiki wote wa Simba.
Libasse Gueye ameingia dirisha dogo, amekuwa na mchango mkubwa akiwa na magoli kama sita kama sikosei, yatakuwa sita matano. Lakini pia Allan Okello ameonyesha, amekuwa na assist, amekuwa na mwendelezo mzuri, amekuwa na assist takriban assist 7, amefunga magoli ambayo kidogo kama magoli 5. Unaamini kati ya Libasse Gueye na Allan Okello ni upi bora kwa ulinganisho wa watu wanaosema?
Unapomzungumzia Libasse Gueye, hebu jamani, kwenye ukweli unaponihoji mimi siku zote nimenyoka. Kwenye ukweli hebu tuweni wa kweli. Unatumia kigezo gani kumfananisha Allan Okello na Libasse Gueye? Kwenye namba bado Allan Okello ni mchezaji ambaye mwenye assist nyingi kuliko nani? Libasse Gueye. Kwenye magoli bado Allan Okello ni mchezaji bora. Allan Okello kaibeba Yanga mabegani. Hizi propaganda hebu tuziache. Brother, tulianza kumfananisha Aura na nani Allan Okello, bado Allan Okello kwa bora. Tumekuja kwa Libasse Gueye, bado Allan Okello kambwaga huyu. Tumekuja sasa hivi kuna propaganda imetengenezwa na Chama. Hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Hata kwenye transfer market bado huyu Allan Okello mchezaji bora. Hebu kwenye kweli ndugu zangu tuzungumzeni kweli.
Wananchi wamefukuza kocha, unawaona wakiendelea kwenye mbio za ubingwa?
Yule kocha, hebu waambie mashabiki wote wa Yanga, yule kocha alikuwa anachelewesha. Ni kocha ambaye alikuwa na mbinu, ndio maana wana Yanga wengi wamemvumilia yule. Sasa hapa utofauti wa Yanga na sisi, yule kocha tungekuwa naye sisi tungemaliza naye msimu. Lakini kwa Yanga Africa ndo sasa ndo unakuja sasa utofauti wetu kwenye uongozi bora wa Yanga na uongozi wetu sisi. Wamejitathmini, Yanga wamemuondoa yule kocha. Umeona leo Yanga wamecheza mpira mzuri, of course unaona dribbling, Allan Okello kazaliwa mpya, unamuona Max Nzengeli, hata Pacome naye. Of course Yanga wana timu bora, unaweza kuona leo Mudathir Yahya yupo, lakini bado Allan Okello kaibeba Yanga mabegani. Unapomzungumzia Maureen ni kocha bora, of course Yanga wako mbele na muda. Naam.
Kesho mnarudi nyie hapa hapa kucheza. Vipi mtatoboa?
Ujue hebu mashabiki wengi wa Simba hawajui hili jambo, na sijaona sehemu yote wachambuzi wote wakazungumza hili jambo. Brother, timu yetu sisi kuna wachezaji wawili watatu ni wazuri lakini wachoyo. Utofauti wa Simba na Yanga unapoanzia hapa. Simba wachezaji wetu ukija huyu Allan huyu nani Libasse Gueye, unaweza kuona Aura au akina Chama, hawa wachezaji wanataka kila mtu afunge ili aimbwe kwenye magazeti ama kwenye Instagram. Kila mchezaji ambaye anataka kushinda yeye, unaweza kuona kama huyu Chama. Nimeona juzi mashabiki wenzangu wengi wameli promote ile goli la Chama. Ili mimi swala kama hili binafsi siungi mkono. Unaweza kuona vipi unaanza kulipromote goli la Chama, vipi naye Libasse Gueye naye anataka ashinde goli kama lile. Unaweza kuona vipi kuhusiana nani mwalimu? Hebu waambie mashabiki wote wa Simba haya mambo hayafai.
Kwa hiyo unamaanisha
As a team kabisa, kwa sababu unapoanza kumpromote Chama kwamba kafunga goli zuri, hii kama club kama timu, ili jambo halina afya. Kwa nini? Ala ni nani Libasse Gueye naye atapambana akafunge goli kama lile ama Oura. Kwa hiyo inakopo sio tena katika timu, kila mtu atajenga maslahi yake binafsi. Ukitofauti na Yanga, Yanga unaona anafunga Okello, unaona kabisa wa creativity inatengenezwa, watu akifunga Dube sawa, akifunga Pacome sawa. Sisi mashabiki wa Simba sijaona wachambuzi wakizungumza hili jambo, hili jambo baya. Ndio tofauti wa Yanga na Simba hapo unapoanzia. Kila mchezaji wa Simba anataka afunge yeye ili aimbwe kwenye Instagram. Hili jambo tuliache.
Kwani ubaya uko wapi watu kusifia goli la